Kutoka kwa Yesu. In the mighty name of Jesus. Maovu yote uliyoyatenda hayatakufuata tena wewe na uzao wako. Hatutafuatwa na maroho hayo. Be free. Maovu yote ikaondoka. Pata msamaha wa Yesu mwana Mungu. Takazika, kuna ukoma tena. Maovu yote, maovu yote ukaondolewe na Yesu mwana Mungu. Yes. Yes. Pokea utakaso. Yes. Kuanzia leo ukapenye pande zote. Yes. Kuanzia leo hautafuatwa. Hautafuatwa hata na madhabahu za mababu. Tunatakazwa hata na majina zetu. Tunaoshwa leo kwa damu iliyomwagika msalabani. Yes. Uchafu wa aina yote ukaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Ondolewa dhambi zote, maovu yote. Takazika. Takazika. Yes. In the mighty. Takazika. Takazika. Maovu yote ondoka. Wachawi ondokeni. Waganga ondokeni. Manabii uongo muondoke. Ibada za giza ziondoke. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Pokea msamaha. Takazika mwili wako. Takazika anga yako. Takazika roho yako. Yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kanisa, tuwe katika hali ya maombi. Hatuko katika hali ya kipindi, tuko katika hali ya maombi. Hata kama nimekuombea, anza sasa kushukuru. Kanisa, anza kushukuru wewe ambao umeombewa. Wewe ambaye sijafikia, endelea kumlilia Bwana. Yes. Pokea utakaso wako. Pata ondoleo la dhambi. Pata msamaha. Dhambi zako zote ondolewa. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Pokea msamaha. Pokea msamaha. Usifuatwe tena kwa sababu ya maovu za mababu. Usifuatwe kwa sababu ya dhambi zako. Usifuatwe kwa sababu ya maovu. Yes. Yes. Pokea msamaha wa Yesu. Pokea msamaha. Pokea msamaha wa Yesu. Pokea utakaso. Msitende dhambi tena. Pokeeni msaada wa msamaha. Pokeeni neema ya msamaha. Msirudie dhambi tena. Kanisa likatakazwe. Madhabahu ya Yesu Jesus ikakubalike. Tukatakazwe. Yes. Pokea msamaha. Pokea msamaha. Pokea utakaso. Pokea utakaso. Pokea utakaso. Wachawi hawana kazi tena na waganga. Dhambi zile ambazo zinakuja kwa magonjwa ama maumivu, hali ngumu ambayo inakuja sababu ya dhambi, iondoke kwa nyumba hii. Kuna watu watapata afya kwa sababu ya ibada ya leo. Kuna milango ya kazi itafunguka kwa sababu ya ibada ya leo. Kuna ndoa zitapona kwa sababu ya ibada ya leo. Maisha itaenda vizuri kwa sababu ya ibada ya leo. Ninasema waganga hawana kazi tena. Wachawi hawana kazi tena. Takazika. Takazika. Takazika sasa. Takazika. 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 Takazika kuanzia leo. Takazika kabisa. Anga yako, roho yako, nafsi yako. Kuna watu hapa huduma zao Sasa zimeachiliwa. Kuna watu ambao watashangaa, kuna watu watashangaa hapa kwa sababu ya maajabu ambayo itatendeka hapa. Kuna watu hapa wanajazwa na Roho. Kuna watu wanajazwa na Roho. Kuna watu macho yao yanafunguliwa yaone yale mambo walikuwa wanazuiliwa na hizo dhambi na madhabahu hizo. Ninaona watu wanainuliwa na Yesu. Kuna watu sasa kupata pesa haitakuwa ni jambo gumu kuanzia leo. Kuna watu kutajirika ni jambo rahisi. Ukitoka hapa kama hauna akaunti nenda ufungue. Ninaona milango ya fedha ndio hiyo. Ninaona maajabu inatendeka. Ninaona mambo makubwa. Maana wachawi wameonekana wakianguka kwenye mashimo, wameonekana waganga wakitokomea kwenye makaburi la sahau, manabii wa uongo wanatumbukia, wameonekana, wameonekana. Magonjwa inakuachilia, laana inaondoka kwa nyumba hii, magonjwa ya ukimwi inaondoka, umaskini unaondoka, mateso inaondoka. Oh my God. Unatutenganisha na maovu yote Baba. Yesu, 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 Yesu. Oh my God. Takazika sasa. Takazika. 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 Yes. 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 Watoto wetu hamutapitia hali ngumu kwa sababu ya wazazi wenu au mababu. Mnaokolewa. Yes. Takazika. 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 Inuka, maisha yao watabarikiwa. Ninasema hapa kuna watu Yesu anabeba na mgongo, Yesu atawekelea mabegani. Kuna watu hapa watashangaa wamejenga nyumba namna gani. Kuna watu hapa watashangaa wameitwa milionia namna gani. Kuna watu hapa watashangaa, kuna watu hapa watashangaa vile milango imefunguka.
Ni wewe ndio mfalme, wewe ndio kimbilio katika
Yes. Yesu ananiambia kwamba
name of Jesus.
yale maroho yaliyokuwa katika anga zetu ndio haya yameonekana yakitumbukia. Wachawi na manabii wa uongo na waganga ndio wanapotelea. Funguliwa, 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 funguliwa pamoja na uzao wako. Funguliwa, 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 funguliwa. Takazika sasa, takazika. Maovu ya babu haitakufuata, madhabahu zote za giza hazitakufuata tena. Funguliwa, samehewa dhambi, be free. Takazika. Lazima maskini uondoke, mateso na machozi ziondoke, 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 ziondoke. Yes, I feel it happening. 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 Yes. Kuna amani Yesu Kristo anaachilia.
Yes.
Moyo wako
In the mighty name of Jesus.
inuliwa.
Ni wewe ndio tegemeo ni wewe ndio msaada, wewe ndio tegemeo kwa jina la Yesu Kristo.
Inuliwa sasa hivi. Inuliwa sasa hivi. Inuliwa. Inuliwa. Inuliwa.
In the Thank you,
Takazika. Takazika. Muendelee na kushukuru Bwana.
thank you, Lord.
Macho yako.
Ya ajabu.
Yesu amekutoa kwa laana na familia yenu.
In the mighty name of Jesus.
Leo Yesu ananiambia nikwambie, ni siku kubwa sana kwako. Mwachilieni afungue macho akapokea unabii huu. Mwachilieni afungue macho.
I worship you,
Huyu ametakazwa na Yesu leo.
Kristo.
Takazika.
Wewe ndio msaada wetu.
Takazika.
Wewe ndio kimbilio. Wewe ndio msaada wetu.
Fungua macho niangalie tena.
Maana umetenda mema. We worship you, Jesus.
Umetakazwa na Yesu.
Wewe ndio mfalme.
Yesu ameniambia nikwambie, maisha yako na mume wako kuanzia leo, sababu mmetakazwa, mmeliamini neno la Mungu.
Wewe ndio kimbilio. Oh Jesus, I worship you, Jesus.
Yes! Yes!
We worship you, Jesus.
Fungua macho tena. Fungua macho tu.
Mighty name of Jesus.
Fungua macho.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Almighty Father. I worship you, King of Kings. I worship you, God of Glory.
Haya maroho haitatutesa tena.
Wewe ndio kimbilio katika maisha.
Haya maroho ambayo yanazuilia watu kupata pesa.
Haya maroho hayata
Hii mikono mnaona ya huyu dada.
kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
I prophesy.
Yes!
I prophesy.
Yes!
I prophesy.
Yes!
Hata wale waliodharauliwa, hata wale walioonekana hawawezi wakaendesha gari.
Amen! Amen! Yes!
Fungua mikono yake huyu
Yes! Kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus.
juu ya hii kichwa.
Kwa jina la Yesu.
Ninawekelea funguo nyingi sana,
Yes!
funguo nyingi juu ya kichwa.
Yes!
Mimi ninasema ya kwamba
Yes, Lord.
lazima, hata kama ilionekana ni kana kwamba ni jambo gumu, haiwezekani, nasema inawezekana kuanzia leo.
Yes! Yes!
Waliofungwa kwamba hawezi wakaendesha magari ya prophesy, hata kama ulifika class 3 ama haukuingia shule, hii madhabahu ya Presence of Jesus itabadilisha mambo, utaendesha magari hata kama wachawi wa kwenu walikuibia hiyo.
Yes! Amen!
The mighty name of Jesus.
Yes!
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Silvia, hiyo mikono.
Yes!
Hiyo mikono.
Yes!
Hiyo mikono. Hiyo magari imeshika, yameachiliwa leo.
Yes!
Yameachiliwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Hapa kwa nyumba yako na mtu masikini nimekataa. Maroho za umasikini zinaondoka leo.
Kwa jina la Yesu.
Maroho za umasikini zinaondoka. Na ninatangaza leo hapa, kila mmoja anafanywa kuwa tajiri. Kila mmoja hapa anafanywa tajiri, awe na mashamba zake, awe na magari zake, awe na manyumba zake, awe na magari zake. Hivyo ameshika hizi funguo, hivyo ndivyo magari zake. Nasema hii madhabahu haitaongea masikini tena. Kuanzia leo ni utajiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hamtazuilia kanisa lisonge mbele tena, mumeshindwa. Ingieni kwenye kaburi wachawi na waganga na madhabahu za mababu. Ingieni kwenye kaburi ndio leo. Ingieni kwenye hiyo kaburi ndio mmetengenezewa na Kristo mwana Mungu. Ingieni nyinyi wachawi mliokuwa mmekamata magari zetu, manyumba zetu, maisha mazuri yetu. Ninasema ya kwamba muingie kwenye hiyo makaburi. Hata kama umetoka familia ya kiuchawi, wewe sio ule mchawi. Ninasema wewe umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni babu yako mchawi, hata kama ni mzazi mchawi, hata kama ni ndugu yako mchawi, wewe unafunguliwa. Nasema wewe unafunguliwa. Hata kama ni shemeji mchawi, wewe unafunguliwa. Hata kama ni lilo mchawi, wewe unafunguliwa. Ninasema tunafunguliwa. Hii kanisa tunafunguliwa, tunafunguliwa, tunafunguliwa. Hata kama ni babako mchawi, wewe unafunguliwa, wewe unafunguliwa. Hata kama ni mamako mchawi, wewe unafunguliwa. Hata kama ni nyanya yako mchawi, wewe unafunguliwa, wewe unafunguliwa.
Thank you, Lord. Thank you.
Takazika,
Thank you, Jesus.
takazika kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Almighty Father.
Takazika.
Thank you, Jesus.
Takazika. Takazika.
The mighty name of Jesus.
Takazika.
Kwa jina la Yesu.
Takazika.
Kwa jina
Kwa jina la Yesu Kristo. Takazika.
Kwa jina.
Takazika. Takazika. Takazika, takazika, takazika. Yes.
Yes, Lord.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Takazika. Takazika.
Kwa jina la
Hii mapepo itatusumbua miaka yote. Waondoke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes. Wachawi muingie makaburini. Takazika. Takazika kwa jina la Yesu Kristo. Kutangaziwa kuhusu kufunga, kutoa dhabihu, yawezekana hauoni maana, lakini haya maroho yanayozuilia kutoa na yana uchungu sababu yametoa, ni yale maroho haitaki ufunguliwe. Na ndiposa Yesu amesema hata wale ambao wamefungwa kutoa fungu la kumi na kutoa sadaka hata za shukrani ni kutubu, maana hiyo ni uabudu wa sanamu, maana ni kutii unatii mapepo, ni kutii unatii shetani ya kwamba usitoe. Lakini wakati umefika ya kwamba huduma hii na wewe ambao unanisikiliza tuweze kufunguliwa. Hebu niletee zile funguo na nitarudi nitafanya, na nina zingine pia hapa. Hata wewe utakuwa tajiri. Leta hizo funguo tena, songesha yeye tena hapa. Wapende wasipende, wapende wasipende, I am declaring today, tunainuliwa. Leo ni siku ya ajabu. Leo ni siku, leo ni siku. Eh? Magonjwa inaondoka, hiyo shida, hiyo shida, hiyo magonjwa inaondoka. Oh my God. Leo kuna mambo makuu na mambo ya ajabu. Songa mbele, takazika. Yesu amekutakasa. Yesu amekutakasa. Yesu amekutakasa. Takazika. Utajiri mkubwa. Kanisa la Yesu Kristo, maana mambo mengi mnayachukuanga matani na mzaha. Huu si huyu dada anapigana na hao, unaona wanapanguza jasho. Si huyu dada, huyu hana nguvu. Huu ni mkono wa kushoto anavuta huyu mwanaume mkono mmoja. Si huyu dada. Ni kwa nini huwa hatupatani? Kuna maroho ziko katika anga zikisema haupiti usipomwita Yesu. Na ndiposa mimi nawaambia hii kanisa la Presence of Jesus hatuwezi tukaishi kwa misingi ya dhambi, na sitaruhusu mtu aishi kwa dhambi. Ukiishi kwa usherati wewe sio wa hapa. Ukiishi kwa kwenda kwa waganga na manabii waongo kufanya ibada za giza, you do not belong here. Hii madhabahu nitaipigania, haitachafuliwa. We need Jesus. Haya maroho ni yale ya umaskini, ni ya magonjwa, ni ya mtu aishi mpangaji miaka yote. Hapana, hiyo tunakataa. In the mighty name of Jesus. Utakaswa hata watoto. Watoto wetu mtakasike kwa jina la Yesu Kristo. Piga mateke hapa. Hawa ni wachawi ambao wameonekana wakienda makaburini.
Na mpende msipende, munaenda makaburini wachawi na waganga wote.
Amen.
Nasema mnaenda wachawi, sinawaambia mnaenda. Yeah? Yeah? Wachawi na waganga, eh? Kuzimu muingie, mwachilie kanisa, mwachilie wa mama. Wale mlichukua nyota kitambo, mnarejeshewa na Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wetu waachiliwe, takaswe. Yes, watoto wetu mtakasike. Hakuna mapepo za kufuata watoto wetu. Yes, takasika, takasika, takaswa na Yesu, takaswa. Kuna ugumu wa maisha tena. Takaswa, takasika, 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 takasika kwa jina la Yesu Kristo. Takasika, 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 takasika. Yes, takaswa, takaswa na Yesu mwana wa Mungu. Ondolewa dhambi. Yes, takasika. Hawatakufuata tena, hawatakufuata tena, hawatakufuata tena, hawatakufuata kuanzia leo. Hautaiona tena, hautawahi waona. Takasika, takasika, takasika. Maisha yako ikabadilike kuanzia leo kwa wema. Takasika. Yes, takasika, takasika, takasika sasa hivi, sasa hivi. Yes, takasika, takasika kabisa. Endeleeni kushukuru. Takasika, takasika, takasika. Watoto wetu takasika kwa jina la Yesu Kristo. Hamtafuatwa na maovu ya mababu. The mighty name of Jesus. Takasika, takasika kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna laana tena. Takasika kwa jina la Yesu Kristo. Takaswa na Yesu mwana Mungu. Takasika kwa jina la Yesu Kristo. Takaswa kwa jina la Yesu Kristo. Takaswa wote in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Watoto wetu takaswa na Yesu. In the mighty name of Jesus. Watoto wetu Yesu kuanzia leo kawaida wote mtakasike kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Watoto wetu muwe huru.
Kwa jina la Yesu, watoto wetu hamutafuatwa na laana. Watoto wetu barikiweni kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wetu, in the mighty name of Jesus, takazika, takazika. Leo ni ibada ya utakaso. Kazo. Kwa jina la Yesu Kristo, watoto wetu hawatafuatwa na vituko vya mababu. Takazika kwa jina la Yesu Kristo. Takazika. Takazwa na Yesu mwana Mungu. Takazwa na mwana kondoo. Yesu. Oshwa. Osha roho yako. Osha nafsi yako. Osha mwili wako. Yes. Takazika kwa jina la Yesu Kristo. Takazwa. Takazwa kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Oshwa kwa damu ya mwana kondoo. Ukaoshe kizazi chako. Kwa utakaso. Songe. Yes. Leo ni siku ya ajabu. Waliokataliwa Yesu anawakubali leo. Waliokuwa wametengwa, waliokuwa wanakaa nje ya hema, Yesu amewafuata. Pokea utakaso huu. Takazika. Takazika kwa jina la Yesu Kristo. Takazwa na Yesu. Takazwa na Yesu. Takazwa na Yesu. Takazwa na Yesu. Takazwa na Yesu mwana Mungu. Yesu mtakaze huyu dada. Mwoshe, mwoshe, mwoshe kizazi chake, mwoshe anga yake, mwoshe mwili wake, mwoshe Yesu mwana Mungu. Yes. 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 Ndio anaoshwa. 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 Eh? Unasonya nini? Eh? Kwa nini unasonya? Ukiangusha sadaka? Eh? Kwa nini? Mpatie hiyo sadaka. Hii ni ya huyu dada porini. Na leo anaoshwa. Kanisa, hii mikono imekunjwa kukunjwa. Na mimi leo ninasema yeyote ambaye amekamata baraka zako, haijalishi ya utakaso, na kuinulia Yesu, na kuinulia hii Yesu, ukaipokea. Dada, nimetamka baraka sasa, nimetamka ukuu wa Yesu Kristo, nimemtamkia ushindi. Huyu dada sasa ainuliwe, milango ifunguke ya amani, milango ya afya, akainuliwe na familia sasa, Yes.
Hiyo ndio njia pekee nilikuwa natumia ili asifikie hatima yake. Ili asifikie hatima yake.
Ili asifikie hatima yake. Hiyo tu ndio njia uliyokuwa unaitumia ili asifikie hatima yake. Hiyo njia imevunjwa sasa.
Amen.
Yesu, takaza kila mmoja kwa nyumba hii na afikie hatima yake. Hizo ni funguo za gari.
Unanifaa? Unanisikia?
Na kusinya. In the mighty name of Jesus. Mikono yake pande zote ibarikiwe. Mikono yake ni mbarikiwe. Funguo za magari hizo. Naachilia manyumba na amani. Ng'ombe, tokea. Fika kwenye hatima yako. Jesus will worship you. Takazwa na Yesu mwana Mungu. Takazika kwa jina la Yesu Kristo. Yes. In the mighty name of Jesus. Takazika. Takazika leo. Takazika kwa jina la Yesu Kristo. Roho yako, nafsi yako, mwili wako. Takazika. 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 Takazika sasa. Sasa takazika. Takazika. Takazika kwa jina la Yesu Kristo lenye nguvu na uwezo na mamlaka. Yesu, mtakaze udada. Mtakaze udada Yesu, mtakaze, mtakaze roho yake, nafsi yake, mwili wake. Mtakaze, muoshe, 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 muoshe. Muhesabie haki kuanzia leo Yesu. Muhesabie haki kuanzia dakika hii. Muhesabie haki. Muhesabie haki Yesu. Muhesabie haki kuanzia dakika hii. Yesu, hii sadaka ya udada ila juu yake, mtoe huko kuzimu, na wachawi, waganga na manabii uongo, maroho, muingie katika nafasi ambayo mlikuwa mmemfungia. Ingieni kwenye shimo, ingieni, tumbukieni huko, tumbukia, tumbukia huko kwa jina la Yesu Kristo, tumbukia. The mighty name of Jesus. Yes. Takazika kwa jina la Yesu Kristo. Hamutafuatwa na vituko. Takazika kwa jina la Yesu Kristo. Takazika. Takazika kwa jina la Yesu Kristo. Takazika. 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 Yes. Takazwa sasa. Roho yako na nafsi yako na mwili wako. Yes. Takazwa. Takazwa. Takazwa, oshwa. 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 Oshwa sasa. Oshwa. Oshwa. Oshwa sasa. Oshwa. Yes. Tenganishwa na madhabahu za mababu. Tenganishwa na laana. Tenganishwa. Tenganishwa na dhambi. Yes. Yes. Watoto, takazika. Wazazi, takazwa maovu yote. Hakuna mapepo ambayo itawadai tena. Sogea. Takazika kwa jina la Yesu Kristo. Ondolewa maovu yote. Takazwa kwa jina la Yesu Kristo. Takazwa kwa jina la Yesu Kristo. Be free. Fika kwenye hatima yako sasa. Takazika kwa jina la Yesu Kristo. Be free in the mighty name of Jesus.
Takazika kwa jina la Yesu Kristo. Takazwa pamoja na nyumba yako. Fika kwenye hatima yako. Be free. Takazwa kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Nguvu za Mungu zikawalinde. Takazika kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Takazika. Be free in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Njoo hapa safari. Bring it. Weka mikono yako hivi. Jesus, I worship you. Jesus, I glorify thy holy name. Jesus, you are faithful. Jesus, you are mighty. Jesus, you are Lord of Lords. Weka vizuri mikono. Njoo tu salimia mtu mmoja hapa, hawa walio hapa mbele. Njoo kwa imani. Kuna baraka za manyumba. Hawa ni malandlord, ni malandlady. It is by faith. Salimia tu mmoja. Pokea roho wa manyumba kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea roho wa manyumba kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus, pokeeni, pokeeni roho wa manyumba, pokeeni hapa. Hakuna mtu ambaye ataishi bila kwake, kwa jina la Yesu Kristo. Tunasalimia malandlord na malandlady, na hivyo tunaamini ya kwamba miujiza mikubwa inatendeka kwetu kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Yes, ninaachilia, ninaachilia, ninaachilia roho wa manyumba mukaishi kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo za kufanya watu waishi wakiwa pagaji miaka yote, hiyo ninakemea. Naachilia roho wa manyumba, ninaachilia muwe matajiri kwa jina la Yesu Kristo lenye nguvu na uwezo na mamlaka. Oh my God, I worship you, Redeemer. Ninaachilia roho wa utajiri, ninaachilia, ninaambukiza, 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 ninaambukiza. Mujenge makwenu, mujenge manyumba zenu, muishi manyumba zenu kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Salimia, salimia mtu, salimia mtu aliye na nyumba, salimia mtu aliye na nyumba, salimia mtu aliye na nyumba, salimia, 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 salimia mtu, salimia mtu, salimia mtu, salimia mtu. It is by faith. It is by faith in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Salimia hawa watu ukiwa na ufunuo. Wasalimie wakiwa huko ukiwa na ufunuo. Salimia hata tena. Msalimia hata tena. Salimia hata mwingine ukiwa na ufunuo. Ni za ufunuo hapa. Hapa nimemwagia mafuta na hiyo ndio unatoka nayo hapo. Hey, in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Mushapokea, mushapokea neema ya manyumba. Hapa kuna funguo hizi, si za, ni za gari hizi. Ninataka tu pitishia mtu hizo funguo, zinahurumisha.
Pitishia mtu hiyo. Shika hizo ni magari na achilia kwa jina la Yesu Kristo. Imani wakati mwingine ni kama ujinga, ni kama upumbavu. Pokea magari zako, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokeeni magari mapya. Pokeeni magari mapya. Pokeeni magari zenu. Pokeeni manyumba na magari. Pokeeni. Milango ya umasikini imefungwa. Milango ya utajiri imefunguliwa siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza habari njema kwa kanisa, hakuna masikini tena kwa jina la Yesu. Ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uwezo, ni jina lenye mamlaka. Ninaachilia hizo, ninaachilia, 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 ninaachilia kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hii ndio kubwa katika taifa letu la Kenya. Nimeipaka mafuta, nimeiroesha mafuta. And I believe hii, uliye na imani utapokea kitu.
Amen.
Inaweza ikaonekana ni utoto, but ninaachilia roho ya utajiri. Hii si kanisa, mimi nilifufuliwa na Yesu. Ni Yesu alinituma kwako, sikujituma wala sikukaa chini ya mchungaji akaniambia mimi ni mzuri na kuhubiri. Hata nilipoitwa na Yesu sikuwa mwema sana, ni mwito ulinibadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I believe in Jesus Christ. Na kama kitambaa nguo iliyokuwa imeshikwa na Paulo ilienda ikaponya. I believe, I believe. Tumezoea kushika tu 50 na ma20, but I believe kuna spirit ya utajiri. Mimi nafanya kile ninaambiwa, hata sijui. Si kitu hii nilikuwa nimepanga, but nasikia nikiambiwa let it ipite kwa watu. Kuna watu hapa, patia mwenzako, izunguke, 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 izunguke kwa jina la Yesu Kristo. Mpokee utajiri, pokeeni utajiri, mpokee mamilioni. Maana ninaongea kwamba inawezekana kama korona iliondolewa na Yesu, hata umasikini utaondolewa na Yesu. Kama tima iliondolewa na Yesu, umasikini utaondoka. Ninasema umasikini utaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema kwamba kama nimeona magonjwa sugu ikiondoka, nasema umasikini pia uondoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mikono yako ibadilishe, mikono yako sasa, mikono yako. Yawezekana ulifanyiwa ibada na wachawi kimchezo, na Yesu amekuja ili kwamba afungue mikono yako, ili kwamba Yesu afungue mikono yako, afungue mikono yako, ukafaulu katika biashara, ukafaulu. Kuna mikono ilifungwa, kuna mikono walisema haitashika hapo, haitashika mamilioni. Hiyo mikono iliyolaaniwa inafunguliwa, hiyo mikono iliyolaaniwa inafunguliwa, nasema inafunguliwa. Mikono iliyolaaniwa ninaifungua kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mikono inafunguliwa, hiyo mikono inafunguliwa kwa jina la Yesu. Ninasema hiyo mikono, hiyo mikono iliyolaaniwa, hiyo mikono walisema ya kwamba hautashika milioni, naachilia milioni mikononi mwako, ninaachilia mamilioni sasa kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia milioni, ninaachilia roho utajiri. It is by faith. The Bible says that whatever we do, let us do by faith. I'm doing it by faith. I'm doing it by faith. In the mighty name of Jesus Christ. Pokea upako, pokea huo upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako wa mamilioni, pokea upako wa mamilioni, pokea upako wa utajiri sasa, pokea upako. Hapa kuna watu wa 2024 watanunua magari. Amini, maana ikifika Disemba utaniuliza. Ninakwambia hapa kuna watu watanunua maploti ikifika Disemba. Taimu kama hii ninasema ya kwamba tutakumbuka, tutakumbuka ifikapo mwakani taimu kama hii. Ninasema hapa miujiza itakuwa imetendeka mwaka ujao. Taimu kama hii mambo makubwa itakuwa imetendeka mwaka ujao, maajabu Itakuwa imetendeka kama Yakobo alichukua tumiti na akaweka kwenye kisima, na kutoka hapo kondoo zikazaa baraka baraka. Nina imani ya kwamba mikononi mwako panabaki na roho wa utajiri, panabaki na roho wa utajiri. Yawezekana ulishikishwa shilingi 5 ya mchawi akiwa ameiangusha chini ikiwa na madawa ili ya kwamba maisha yako uwe maskini. Yawezekana uliokota makumi mashilingi mashilingi. Yawezekana ulipokezwa na mtu akiwa na ujanja wa kuchukua nyota yako ya utajiri. Nasema na mimi nimekuja na shilingi 1000 ikiwa na upako wa Jehova, uregeshewe nyota ya utajiri, uregeshewe, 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 uregeshewe utajiri wako mikononi mwako, uregeshewe pesa zako mikononi mwako, uregeshewe biashara mikononi mwako, ukafaulu kifedha mikononi mwako. Nimeachilia roho, nimeachilia roho wa utajiri, nimeachilia roho wa utajiri kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, oh my God, oh my Redeemer, oh my Father, madhabahu hii kuanzia leo haitanena umasikini tena. Yesu mwana Mungu, dhabihu za watoto wako, mfalme mwema, na zitakasa, zikaondoe laana, zikaondoe laana na mateso.
I worship I worship in the mighty name of Jesus.
Hakuna tena, hakuna mateso tena, hakuna laana tena.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Na vunja vunja magonjwa, na vunja vunja laana, na vunja vunja uchawi kwa jina la Yesu mwana Mungu. Magonjwa zitoweke, umaskini utoweke, vidonda vya tumbo vitoweke, kuvuja damu kwa wake zetu itoweke, kwa watoto wetu iondoke kwa jina la Yesu Kristo.
the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, in the mighty name of
Mapepo na ndoto chafu ondoka, maana kanisa linatakaswa, kanisa linatakaswa, tunatakaswa wapendwa, tunatakaswa, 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 tunafunguliwa fahamu zetu ya kwamba tukalielewe neno la Mungu.
katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Ni asante maana umetenda mema, asante umetenda makuu, asante Mfalme, ni asante kwa wewe ndiye msaada wetu.
Tunafunguliwa, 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 tunafunguliwa kwa jina na uwezo. Hakuna tena mchawi ambaye atakuroga. Unawekewa ulinzi, unawekewa ulinzi. Ninasema unawekewa ulinzi. Ninashambulia mapepo ambayo zinakaa kwa mikono ya mtu ili kwamba akiguza pesa zinaisha. Anasema sijui zinaishanga namna gani. Nasema hayo mapepo iondoke kwa mikono yako, maana vile umeshika hiyo 1000 imeacha upako wa Jehova pale, na umaskini wote umeondoka. Wachawi wameenda kwenye kaburi, walionekana. Ninasema walionekana, ninasema walionekana. Waganga walionekana wakitumbukia, walionekana. Pokeeni upako, pokeeni kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokeeni, pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu,
Watoto wetu hawatakuja kuhangaika, ni matajiri.
wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye
Nasema ni matajiri, watoto wetu ni matajiri, watoto wetu Mungu awainue, watoto wetu ni matajiri, watoto wetu ni matajiri.
wewe ndiye mfalme wetu, wewe ndiye tegemeo wetu.
Natangaza kwamba mama mko matajiri, nasema wazee nyinyi matajiri.
In the mighty name of ni wewe
Nani ataamini neno la Mungu? Ni nani ataamini ibada hii?
wewe ndiye mfalme wetu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus.
Ninasema ya kwamba mikono ya mtu iliyokuwa imerogwa ya kwamba hautashika pesa na mikono yako, ya kwamba wewe si tajiri.
Wewe ndiye mfalme, wewe ndiye
Nimeachilia magari mikononi mwako, nimeachilia manyumba mikononi mwako, nimeachilia afya nzuri, nimeachilia pesa ambao mnang'ang'ana kukula, ninaachilia, ninaachilia utajiri mikononi mwenu, ninaachilia manyumba mazuri, ninaachilia baraka.
wewe ndiye mfalme, wewe ndiye tegemeo wetu. The mighty name of kwa jina la Yesu,
Yesu aliyeniita, nina uhakika wa kile ninafanya hapa. Ninajua kwamba mwaka ujao taimu kama hii patakuwa na shuhuda nyingi, kutakuwa na shuhuda nyingi, kutakuwa na shuhuda nyingi.
mighty name of Jesus, katika mighty name of
Ninaona Yesu anatenda makuu, ninaona Yesu anatenda maajabu, ninaona Yesu anatenda mambo mema, ninaona Yesu anatenda mazuri.
katika jina la Yesu, in the mighty name of
Kuna watu walirogwa ya kwamba hawatafanya biashara, nenda ufanye biashara.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the mighty name of wewe ndiye mfalme wetu, wewe ndiye
Kuna watu walifungwa, ukishika pesa zinapotea, ukishika pesa hazitulii mikononi. Kuanzia leo, kuanzia leo, Yesu amebaki mikononi mwako.
mfalme wewe ndiye mfalme
Utajiri, roho ya utajiri, roho ya utajiri, roho ya utajiri.
katika jina la Yesu.
Nimetii kile Bwana ameniambia, nimetii hicho, nimetii.
Ni asante maana umetenda mema, ni asante umetenda makuu, ni asante maana umetenda makuu, ni katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the mighty name of
Na ninasema waliorogwa, waliofungwa ya kwamba hawatakuwa tajiri, kuanzia leo mikono yako, hiyo mikono yako sio ya kawaida, sio ile umeingia nayo hapa. Hii ni mikono ingine imetakaswa. Kumbuka ya kwamba Mungu akasema nitabariki kazi ya mikono yako. Nasema mikono yako imebarikiwa. Sasa chochote utaenda kufanya na ufaulu, na ufaulu, na ubarikiwe, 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 na
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus,
Nasema na ubarikiwe, nasema na uinuliwe, nasema hakuna mchawi anabaki hapa, hakuna mganga atabaki, hakuna laana itabaki, laana za wazazi, laana za majirani, laana ibada zao, laana za waganga na wachawi na manabii, ndogo zote zinavunjika, zinavunjika, zinavunjika.
Wewe wetu, wewe ndio kimbilio, wewe ndio mfalme wetu, wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio mfalme in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu.
Ninatangaza madhabahu hii haitanena umaskini tena.
Wewe ndio msaada wetu, wewe ndio kimbilio, wewe ndio in the mighty name of Jesus.
Hii ni madhabahu ya utajiri, hii ni madhabahu itanena kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wewe ndio mfalme wetu, wewe ndio katika wewe ndio mfalme katika katika jina la Yesu.
Ninasema biashara, mapato iongezeke, new ideas of businesses iongezeke kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ndio mfalme wetu, wewe ndio kimbilio
May you multiply in whatever you do in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu. Wewe ndio msaada wetu, wewe ndio kimbilio katika jina la Yesu,
May you multiply, may you multiply whatever you do in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Oh my God, I declare victory.
Wewe ndio mfalme
I declare in the mighty name of Jesus.
ni asante kanisa, pokea fedha, asante kanisa, pokea fedha katika jina la Yesu.
I declare, I declare, I declare, I declare victory. I declare victory now. Hili kanisa sio la watu masikini, nasema sio la watu masikini tena, sio la watu.
Ni asante Bwana wetu, ni asante Bwana wetu, ni asante
Pepo ya umasikini huyo inashambuliwa, inashambuliwa, inashambuliwa.
Mfalme,
Hiyo pepo ya umasikini inashambuliwa, inashambuliwa.
the mighty name of Jesus.
Hiyo pepo inashambuliwa, inashambuliwa. Pepo ya umasikini inashambuliwa, inashambuliwa. Pepo ya umasikini inashambuliwa, pepo la umasikini linashambuliwa, linashambuliwa, linashambuliwa. Pepo la umasikini, pepo la umasikini limekamatwa, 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 limekamatwa. Pepo la umasikini limekamatwa, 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 limekamatwa. Pepo mahali mlikuwa mnajificha kwa mikono yetu, mukaondoke, mukaondoke. Ninasema, ninasema, ninasema ya kwamba pepo umasikini, pepo umasikini, pepo umasikini, pepo umasikini umekamatwa, umekamatwa toka kwa mikono yetu, toka kwa mikono yetu, toka kwa mikono ya wateule, toka kwa mikono ya wamama, toka kwa mikono ya wazee, toka kwa mikono ya vijana, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu lenye nguvu na uwezo na mamlaka. Mimi natangaza habari njema ya kwamba mikono yetu, mikono yetu itashika funguo za manyumba, za magari, itashika pesa, itashika pesa kubwa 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 kubwa, ndio nafasi yetu kubwa kubwa, ndio our portion in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Ninasema kwenye mikono yetu kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea za ajabu, kuna nguvu za ajabu zinatembea kwa mikono yetu, kwa hii mikono yetu, kwa hii mikono yetu, kwa hii mikono yetu, kwa mikono yetu, mapepo za umasikini.
Wewe ndio msaada wetu, wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio kimbilio kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu.
Kuna watu walirogwa, kuna watu walifungwa ya kwamba hawatakuwa matajiri, naye Yesu amekuja. Yesu ashia nyota ya utajiri, amekuregeshea, amekuregeshea, amekuregeshea utajiri wako, amekuregeshea. Oh my Redeemer, oh my Father, oh my Savior, in the mighty name of Jesus.
In the mighty name.
Pokea utajiri wako, pokea in the mighty name of Jesus.
Yes.
Mifuko yenu ikajae mamilioni, mifuko yenu.
Amen.
Watu muwe na imani.
Amen.
Hakikisha kama haukuangi na account kwa bank kama Equity, Cooperative, fungua huu mwezi kabla siku 21 ziishe.
Yes. Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Fungua, fungua, fungua account.
Yes.
Hakikisha umefungua account kwa Equity. Hakikisha umefungua Cooperative. Hakikisha umeenda KCB.
Yes.
Hakikisha. Njoo dada. Tenda maajabu. Oh my Redeemer. Njoo hapa Sara.
Haina neno. There is no problem at all. Eti nani ameniambia nifanye hivyo? Ni Yesu ameniambia nifanye hivyo. Leo kuna mambo makuu inatendeka hapa.
Yes.
Njoo Florence hapa.
Yes.
Yeah. Sogea Mercy hapa. Njoo Mama Purity hapa. Ishike hii noti na mikono yako miwili. Haya. Ishike na mikono yako miwili. Thank you. Umia kabisa pepo la umasikini.
Yes.
Maana leo ni leo na Yesu alikuwa amekusudia atufungue.
Yes.
Wachawi waumie, waganga waumie, Lucifer umia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Kanisa huwa limechorwa na sura ya mwanamke. Ndio maana nimeita tu awa mama. Na nimewabariki na hii 1000 ikiwa ishara kwamba kanisa limebarikiwa, kanisa limefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Shangilia, shangilia! Ni ishara ya kwamba madhabahu za umasikini zimeporomoka. Ni ishara, ni ishara, ni ishara, ni ishara, ni ishara, ni ishara, ni ishara ya kwamba tumebarikiwa. Madhabahu hizo ziporomoke, madhabahu hizo ziporomoke kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Pastor Daniel kuja hapa, peleka ile pale, tafuta 1000 ya harusi ambapo kuwe na toa msitu nne. Msiondoke wa mama, mnaenda wapi? Utajiri wenu kwa nini nyinyi? Msiwe na haraka. Oh my God, I worship you. Kanisa limebarikiwa, umaskini umeondoka, laana imeondoka. Jina la Yesu.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ. Kifikisha 250 unanipatia, nampatia mtu. Oh my God, I worship. Jesus, we worship you and we glorify thy holy name. Wewe ni Mungu mwema. Hizi ni ngapi kwanza? Naona pesa nyingi huko. From today, no more poverty in the house of God.
Amen. Amen.
No more poverty in the mighty name of Jesus.
Amen.
No more suffering. Milango ya fedha ikafunguke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
From today, no more tears.
Yes.
No more pain. Wapende wasipende, kanisa limeinuliwa. Sema nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Sema nimeinuliwa.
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 Chukua utajiri wako. Chukua utajiri wako. Chukua utajiri wako.
Yes.
Chukua utajiri wako.
Chukua utajiri wako. Chukua utajiri wako. Shangilia! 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 Shangilia kufunguliwa! Kanisa limefunguliwa! Tumefunguliwa! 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 Shangilia! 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 Shangilia ni kanisa! Shangilia! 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 Shangilia ushindi wa Bwana! Shangilia! Shangilia! Wachawi wameshindwa, umaskini umeshindwa, laana imeshindwa, waganga wameshindwa, umaskini umeshindwa, magonjwa imeshindwa. Ah, shangilia! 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 Sasa kuna kitu nataka niwafundishe. I want to teach you. Kumpa Mungu tithe. 250 tithing 25. Leta tithe yako hapa. 25 shillings na 25 tolea Mungu sadaka. Shilingi 200 nenda uhakikishe hizo umekula. Nimekuitisha ngapi? Eh? Nimesema nini? Tithe. 250 tithe ni pesa ngapi? 25 shillings. Alafu sadaka ya hiyo baraka za Mungu. Nataka 50 shillings. Ambapo tithe ni 25, sadaka. Leta. From today, kanisa libarikiwe.
Amen.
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 Nataka tithe. From today, kanisa libarikiwe. Shangilia Yesu.
Yes.
Mshangilie. Hivyo ndivyo Mungu anataka kuliinua kanisa.
Amen.
Yeyote ambaye ataaminika na fungu la kumi na sadaka kwa chochote Mungu amembariki nacho, naye huyo ndiye wa kubarikiwa, huyo ndiye wa kuinuliwa. Shangilieni wanaporudi, maana ni sisi tumetoka mlimani na ushindi. Ni sisi tumetoka mlimani na ushindi mnaporudi kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God. Wow, wow, wow. Jesus, we worship. Dakika 10 kuwafundisha, alafu tuingie kwenye meza ya Bwana. Praise tutaicheza siku nyingine. Ninataka mtu tu anielewe. Imani. Biblia inasema kwamba imani kama ujinga ni kama upumbavu kwa watu wasioamini. Lakini kwetu sisi ambao tunaamini, it is God's power. Nisaidie tu na simu yangu tu na unipe glasi ya maji. Kanisa, kama tungelielewa neno la Mungu na tulitende. Imani, faith, ni kuamini vitu ambavyo havionekani. Ni kwenu kama kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua Kwa nini alfu ikabaki kwa mfuko wangu? But Mungu ana kusudi la ajabu. Praise Jesus.
Amen.
Mungu ana kusudi la ajabu. Twende Matthew 8. Unaweza ukapeana utu vikombe tuoshwe ukisikiliza neno. Tia.
Let us bow before your throne.
We will meet in the golden city, in the New Jerusalem. All our pain and all our tears will be no more. We will stand with the hosts of heaven and cry, holy is the Lamb. We will worship and adore you evermore. Never can the powers of darkness, neither death nor even life.